Tulieleza hapo mbele kuhusu historia ya akhlaqi ya Imamu al-A'zam Abi Hanifa an-Nu'man. Tukasema kana kathiru samt qalilu al-kalam kathiru at-tafkir hasanu al-layl, alikuwa mwingi wa fikra, mchache wa maneno, mzuri wa usiku. Hizi ni sifa tukasema kazirithi vile vile kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wake Hamad ambaye kamwita kwa jina la shekhe wake anasema kana Abu Hanifa an-Nu'man kathira samt tawil alqama qalilu alkalam hatta idha waradat as'ila sala kalwadi. Anasema Abu Hanifa alikuwa mwingi wa kunyamaa, mwingi wa kunyamaza kimya, lakini yakitokezea masala, yakitokezea pengine mambo ya taalim, sala kalwadi, anasema huanza kumiminika kama vile mfano wa maji yanayomiminika katika ardhi, kama jangwa ambalo kwamba linaingiwa na maji. Manake utadhani wewe jana ulikuwa na mushkil, unasema kesho nitamuuliza Aba Hanifa. Ukifika msikitini ukimuuliza utadhani mlikuwa pamoja katika fikra suala lile, au utadhani alijua kwamba leo atakuja fulani ataniuliza suala fulani. Namna alivyokuwa amezunguka kwa elimu yake kubwa. Sanatahaddathu alyawma an arba'i sifatin kana yatahalla biha al-Imam al-A'zam. Leo tutazizungumzia sifa nne au mambo manne ambayo alikuwa akijipamba nayo Abu Hanifa an-Nu'man. Tutazungumzia sifa nne hizi tukianza na sifa ya wara. Kana wari'an, Abu Hanifa alikuwa mcha Mungu kweli kweli. Qur'anul Karim katika historia wanasema hakuhitimisha Qur'ani fi jawfi al-Kaaba illa arbaa. Hakuna aloisoma Qur'ani nzima ndani ya al-Kaaba. Katika historia wanawataja watu wanne. Wanasema Khalifatu Rasul Uthman ibn Affan. Sayyidina Uthman aliwahi kuingia fi jawfi al-Kaaba, bali katika al-Kaaba kuna mlango, sasa wanaingia ndani pale. Mara nyingine anapiga qiyamul layl pale pale ndani. Qiyamul layl yake inaweza kuwa rakaa mbili tu na witri yake labda, akasoma ndani yake kitabu kizima juzu 30. Tena dhahara al-ghaib, manake bila ya kutizama katika mashaf. Sasa alikuwa Uthman ibn Affan ni wa mwanzo kuhitimisha ndani ya al-Kaaba. Kisha sahabiyu al-Jalil Tamimu ad-Dari radhiyallahu anhu, sahaba huyu anaitwa Tamimu ad-Dari. Alafu mwingine alikuwa ni tabi'iyu al-Jalil Sa'id ibn Jubair. Kisha al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man kuimaliza Qur'ani yote ndani ya al-Kaaba. Kana wari'an, alikuwa na sifa ya uchamungu, na sifa ya uchamungu inatakikana iwe katika moyo wa kila Muislamu miongoni mwetu sisi, kwa sababu Mtume alipoulizwa ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasa aljanna, ni vitu vipi vitawapeleka watu kwa wingi peponi? Akasema taqwa Allah wa husnul khuluq. Kwanza uwe na tabia njema, kisha uwe mcha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe mchaji wa Mwenyezi Mungu na tabia njema, hivi ni vitu ambavyo vitawapeleka watu peponi kwa wingi mno. Na mwenyewe anasema katika sura miongoni mwa sura za Qur'an, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, na yeyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamjalia makhraja, matokeo mazuri, atampa njia ambazo za kutoka katika matatizo kwenda katika taisir na yusri, na Mwenyezi Mungu atamjalia na baraka katika ulimwengu na umri wake mchache atakaoishi, lakini atakuwa kathirul amal kwa sababu ya taqwa. Taqwa vile vile ndo chanzo cha kupata elimu. Mwenyezi Mungu anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, Muogopeni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakufundisheni, atakupeni elimu. Ukiwa unahitajia kuwa alim, lazima hii sifa ya taqwa vile vile iwe katika moyo wako. Kathiru lmaasi vile vile inaondoa mtu kuwa na haiba na kuchukua ilmu vile vile. Mtizame Imam Shafi, anasema siku moja waqa'at nazrati ala almar'ati khata'an, siku moja mmemtizama mwanamke, manake kwa bahati mbaya tu, lakini shaitani kidogo kampeleka Imam Shafi, kamtizama mwanamke tena kamwona saqu, mguu tu ule msuli wake, basi ndo alipoona Imam Shafi. Anasema siku hiyo nilipojaribu tena na tena kuzichukua elimu kuzihifadhi, ikawa nzito mno dhakira yangu kwa ajili ya kuchukua elimu. Nikajiuliza nini kilichotokea, matatizo gani yamenipata mimi, mbona sio kama kawaida ilivyokuwa? Akarudi kwa mwalimu wake Waki ibn al-Jarrah, akamuuliza Waki, leo nilipokuwa ninahifadhi nilikuwa mzito wa hifdhi, nini matatizo yangu? Akamwambia, bwana we siku hizi una maasi Mwenyezi Mungu, siku hizi unafanya maasi ya Imam Shafi, acha maasi, utarudi katika hali yako ya kawaida. Akifikiria maasi gani niliyoyatenda mimi, akajua ndo pale nilipomtizama mwanamke, msuli wake tu umesababisha yote haya. Mwenyewe nasema shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki maasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Sema nilifika kwa shekhe wangu Waki, nkamshtakia suu dhakirati. Madha faala Waki ibn al-Jarrah? Fa arshadani ila tarki maasi, yeye akaniongoza akaniambia acha kumwasi Mungu. Wa akhbarani, na akanieleza akaniambia bi anna alilma nurun, kwamba elimu ni nuru. Wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Mungu Mwenyezi Mungu hawezi kumpa asi, hatompa kwa sababu ni mtu asi. Kwa hiyo mche Mungu, ndio Mungu anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, na mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakufundisheni. Kana wari'an, alikuwa mcha Mungu Imam Shafi, na sifa hii vile vile kaisoma kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake katika Suratun Najm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zakka Allahu aqlahu awalan, ameitakasa akili yake, ikasema ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, huyu sahibi yenu hakupotea wala hakupotea njia. Kisha hakuitakasa akili yake tu, wazakka sharahu, na sheria yake akaitakasa. Kisha akautakasa na ulimi wake kwanza, akasema wama yantiqu anil hawa, na sheria akisema in huwa illa wahyun yuha. Akamtukuza na mwalimu wake alomfundisha akasema allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Akatakasa na moyo wake akasema ma kadhaba alfuadu ma raa. Akatakasa na macho yake akasema ma zagha albasaru wa ma tagha. Akamtakasa yeye mzima akasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa wanachuoni wote wanachukua vitu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya wara Imam Abi Hanifa kaichukua kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abul Hasan al-Muadhdhin, Ali ibn al-Hasan al-Muadhdhin, mmoja katika wanachuoni walikuwa wakiishi katika asri ya Abi Hanifa, anasema sallaitu al-ishaa dhata yaumin fatala al-imamu qawlahu ta'ala, siku hiyo nilisali sala ya Isha tukiwa na Imamu Abi Hanifa ndani ya msikiti. Basi imamu katika kusoma kwake baada suratul Fatiha akasoma suratul Zilzala. Suratul Zilzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Suratul Zilzala yu'abbiru an surati al-Qiyama, inampa mwanadamu picha nzima ya siku ya Kiyama. Sema idha zulzilatil ardu zilzala. Za Imam katulia anasalisha jamun ghafir min almuslimin wa baina sufufihim imamu al-a'zam, anasali imamu a'zam, nyuma ya imam, imam anasoma suratu Zilzala. Na Qur'ani inavyofanya kwa watu wema ajabu. Sikiliza kauli yake Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Zema Waislamu wa kweli ni wale ambao wakitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinaogopa. Wajilat ay khafat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatu, na wanaposomewa Qur'an ngozi zao zinaanza kusisimka. Zadatuhum imanan, na imani inapanda. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa kuzisikia zile aya tu basi takshairu juluduhum, ngozi zinasisimka, wanakwenda mbio kwa hofu, wanamnyenyekea, wanazidi imani na imani inapanda kwa sababu ya kusikia tilawatul Qur'an. Za Abi Hanifa anasikia kauli yake Mwenyezi Mungu, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Anasema falamma sallama al-imam, alipotoa salamu imam, anasema nadhartu ila imami al-a'zam wa qad masaka lihiyatihi yaqulu ya man yajzi bimithqali khairin khaira wa ya man yajzi bimithqali sharrin sharra ajri an-nu'mana min adhabi an-nar wa adkhilhu fi wasi'i rahmatik. Anaomba, anasema ewe Mola mwenye kulipa mithqali dharratin khairin khaira, kwa mfano mdogo tu, japo kama mdudu chungu au dharra au changarawe ndogo ya mchanga, ukalipa kama ni kheri kheri na kama ni shari shari, muokoe huyu Abi Hanifa na adhabu yako. Anamuomba Mwenyezi Mungu ajir, muokoe Nu'mana min adhabik, kutokana na adhabu yako, wa adkhilhu fi wasi'i rahmatik, muingize katika rehema yako pana ya Rab. Anamuomba Mungu, anamuomba Mungu, asema hatta kharaja almusalluna jami'an min almasjid, watu wote wakatoka msikitini, akabakia peke yake. Peke yake hiyo akabakia, anasema fakana yuraddiduha, ikawa anayaregelea regelea maneno haya, narudia rudia, ya man yajzi bimithqali dharratin khairin khaira wa ya man yajzi bimithqali sharrin sharra ajr Aba Hanifa an-Nu'man, ewe Mwenyezi Mungu niepushe mimi na adhabu ya Mungu. Anayakariri maneno haya. Kulikuwa na muadhin katika msikiti huu anaitwa Yazid ibn al-Kumid. Yazid ibn al-Kumid anasema fadakhaltu liuadhina lilfajr, nikarudi msikitini baada ya sala ya Isha siku ya pili yake kwa ajili ya kunadi kwa sala ya alfajiri. Anasema faraaitu Aba Hanifa lam yazal fi lmasjid, kaingia nikamwona bado yumo ndani ya msikiti, wayukarrir wayuraddid ya man yajzi bimithqali khairin khaira wa ya man yajzi bimithqali sharrin sharra ajri nu'mana min adhabik. Maneno yake ndo yale yale usiku kucha. Anasema fa akhadhtu alqindil, nikaichukua ile misbaha, ile taa ya msikitini. Aliponiona akaniuliza unafanya nini? Akamwambia laqad tala alfajr, huna habari sasa hivi alfajiri tayari. Akasimama, anasema akasali rakaatai qabla alfajr, nikaadhini mimi. Akasimama akasali raka mbili kabla ya alfajiri. Anasema muadhini, thumma salla alfajra biwudhui alisha, kisha akasali na sisi sala ya alfajiri kwa udhu ule ule wa sala ya Isha. Kisha akanigeukia akanambia, uktum anni ma raait, usije ukawaambia watu kwa hayo ulioyaona. Usiwaambie watu fulani kakesha msikitini kutoka Isha mpaka alfajiri, ficha hii ni baini wa baina Allah, na wewe umepata bahati umeniona, basi uktum anni ma raait, ficha haya ulioyaona. Watu wengine watashangaa, ala, mtu anakaa msikitini baada ya Isha mpaka salatu alfajiri hana habari, anamtaja Mwenyezi Mungu tu. Naam, Vijana walikuwa mwaka 94 wakikaa katika television kuanzia saa 2 mpaka saa 9 alfajiri wanatizama mpira. Baada ya mechi hii inakuja hii, na haondoki hata kwenda msalani, haondoki. Akisikia kelele kidogo huko, goli imekoswa, anarudi mbio. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa mulaun bihubbil kura, mulaun billaib, mulaun billawi, kawa hook, manake kwa michezo kabisa na upuuzi, mpaka kiasi kwamba haachi abadan, na anaweza kukesha kwa sababu ya kutizama filamu, kwa sababu ya kutizama. Anashangaa kwamba mtu kakesha kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Wangapi wanakesha katika rusha roho na wakifunga anasema once more, once more, wanarudi pale pale. Wengine wanasema mpaka majogoo leo, wapo hapo. Kwa nini unamshangaa mtu au mtu unastaghrab kwamba mtu kakaa munzu al-isha hata al-fajr yadhkuru Allah ta'ala? Wapi utakwenda kumtaja Mungu sana? Wapi utakwenda kumtaja? Mwenyezi Mungu anasema wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Mungu sana, enda mkapata kufuzu, mtafaulu kwa sababu ya dhikri llah. Naam, ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, mtajeni Mungu sana. Sasa Abi Hanifa anatuonesha mfano kwamba wewe pia unaweza kukesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umekesha mara ngapi kwa sababu ya upuzi? Vijana tumekesha mara ngapi kwa sababu ya filamu? Tumekesha mara ngapi kwa sababu ya kura? Tumekesha mara ngapi kwa sababu ya music? Tumekesha mara ngapi kwa sababu ya mambo ya kidunia? Siku moja tu unashindwa kukesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unashindwa kuitengeza dunia yako kwa siku moja tu. Na hii haikuwa siku moja kwa Imam Abi Hanifa. Anasema mmoja katika wanachuoni, dakhaltu almasjida fi salati alishai liasala Abi Hanifa. Anasema nilikwenda kusali siku moja, lengo langu baada ya kumalizika sala na masuala yangu nimuulize Abu Hanifa. Wakati ilipokwisha sala watu wakatoka, mimi nikakaa nyuma kule namsubiri Aba Hanifa amalize kutaraka haraka zake nimuulize. Anasema fantazartuhu, nikamsubiri tena na tena, anasali anaomba madua yake, walam ya'lam anni fil masjid, hakujua kwamba mimi nimo msikitini namgoja yeye, mimi na maswala yangu nataka fatwa. Basi tulikaa mimi na yeye, yeye ana habari mpaka alfajiri. Kimaliza ndo nikaenda nikamuuliza, bwana, angalia mtu anakaa na yeye mpaka alfajiri kwa sababu ya kutaka masala ya ilmu. Sahaba alikuwa wakitafuta hadithi, tabi'in wakitafuta hadithi. Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa akienda Khurasan, akienda zake kwa sababu ya hadithi moja tu, anataka kutahaqaq hadithi hii ni sahihi au ni dhaifu. Watu walivyokuwa leo wana majina makubwa makubwa. Tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Sisi bora mkono uende kinywani, tushibe, tule, tulale. Yule mmoja anauliza, hal khuliqna linakul am naakul linaish? Si kazi yetu nini? Hal taakul litaish au taish litakul? Kazi yako wewe unaishi upate kula au unakula upate kuishi? Sisi tunaishi tule tu. Kazi yetu tumekuja hapa starehe tu. Ndo yule imam mkubwa Jamaluddin al-Afghani anasema, innal muslimina matat azaimuhum wa matat minhum kullu shay'in illa shahawatuhum. Waislamu kila kitu chao leo kimekufa isipokuwa shahawa zao ndo zinafanya kazi, lakini kila kitu kimekufa kwa Waislamu. Shahawa hizi mbili ndo zinafanya kazi kwa update, ziko manake katika hali ya kufanya kazi kwa aina yake. Inasema shahawatul farji wa shahawatul batni, matamanio ya tupu na matamanio ya tumbo ndo yanafanya kazi tu. Sasa mtu analitumikia tumbo lake lipate kujaa tu, na anaitumikia tupu yake ipate kumaliza haja zake, basi mambo mengine yote hamna, kwa sababu tulivyotekwa na ulimwengu. Jamaluddin ni mmoja katika waasisi wakuu wa chuo kikuu cha Azhar, na kaona mbali kwa haya, akajua kwamba humumuhum fi butunihim, sisi hamu zetu ni hapa tu katika matumbo. Tuko tayari kumuua mtu kwa sababu tumbo lijae, tuko tayari kivyovyote, hata akhira iharibike, lakini tuipate dunia.
Lakini mshairi anasema nuraqiu dunyana bitamziqi dinina fala dinun yabqa wala ma nuraqiu. Tunaichana akhira yetu, tunatia viraka dunia yetu ili dunia ipate kuwa nzuri. Basi hii akhira na hii dunia zote mbili tutazikosa, hatupati chochote, kwa sababu hatukusimama katika istiqama tukamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kawaandalia watu wenye kumjua mambo makubwa. Sikiliza kauli yake Mwenyezi Mungu, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Aina walakum fiha ma tad'i anfusukum, nyinyi nini katika hii ulimwengu kinachokushughulisheni? Hakika wale waliosema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, wana maisha mazuri, na siku ya kufa kwao tatanazzalu alayhimul malaika, malaika wanakuja wanaambia la takhafu wala tahzanu, msiogope msihuzunike, dunia hii nini bwana, si kitu hii. La tahzanu waabshiru biljannati allati kuntum tuadu, bishara njema, nyinyi mnakwenda peponi huko Mwenyezi Mungu akuahidini, na mtapata kila mnachokihitajia, kila unachokitaka kule unakipata. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tuushinde moyo, tuishinde na nafsi. Tukiishinda nafsi itakuwa nini? Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Tukishinda nafsi, Mwenyezi Mungu anasema tutashukia katika bustani la pepo. Lakini baada ya nini? Naha nafsa anil hawa, kuikamata nafsi ukasema la, huku siko, twende huku, ukailazimisha nafsi ile, basi wazee wanasema fa innal jannata hiya almawa. Lakini wa amma man tagha, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya almawa. Mwanzo wa aya Mwenyezi Mungu anasema mwenye kuchupa mipaka akawa muovu, akatii nafsi, akautumikia mwili na tupu na kiwiliwili, ya khadima aljismi kam tas'a li khidmatihi atatlubu ribha mimma fihi khusranu aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta binnafsi la biljismi insanu. Wewe ni mwanadamu kwa sababu ya nafsi, sio kwa sababu ya mwili. Sasa huu mwili unakupeleka spidi vipi na hauna maana yoyote? Ghadan sayanamu hadha aljasad la haraka lahu lan yataharaka hadha aljasad. Wewe ni mwanadamu kwa sababu ya roho na nafsi. Siku moja hiyo roho na nafsi ikishatoka, mwili utabakia la yataharak. Kwa hiyo aqbil ala nafs wastakmil fadailaha fa anta binnafsi la biljismi insanu. Kana alimamu wari'an, Imam Abi Hanifa alikuwa mcha Mungu, akikesha usiku kwa sababu ya kumtaka Mwenyezi Mungu fadla zake, akikaa usiku kwa sababu ya sala na qiyamul layl. Na sisi tuwe hivyo insha Allah. Sifa yake ya pili, Imam Abi Hanifa kana haliman, alikuwa mpole. Upole wake wanasema kana lahu jar iskafiyan, alikuwa na jirani iskafi, arrajul alladhi yuslihu al-akhdhiya, mtu mwenye kutengeza viatu na kuripea viatu anaitwa iskafiyan kwa lugha ya Kiarabu. Sasa huyu mtu alikuwa akifanya kazi tula nahar, ikifika usiku pesa yake alopata anakwenda kulewa, anarudi nyumbani akiwa mlevi. Basi alikuwa jirani wa Abi Hanifa. Sasa usiku wakati kabla hajalala, unajua tabia za kilevi, anaimba, mji mzima unapata burudani siku hiyo. Basi Imam Abi Hanifa kila siku anasikia, na alikuwa anapenda kuimba shairi moja, anasema adauni wa ayya fatan adau liyaumi karihatin wa sidadi thagrin. Anasema wamenitupa, wamenitupa, na mtu kama mimi muhimu sana wananitupa. Ndo maneno ya kilevi. Kila mlevi hujiona yeye ndo mtu muhimu sana katika ulimwengu.
Na wakikaa na takhayal, utaona walevi wa unga wa nini wanakaa, wanamwambia mwenzake, meli yangu leo imekuja kutoka Thailand. Ati anamwambia ati ana meli yule, anakaa pale anataka, umeleta makontena mangapi? Mna makontena huko karibu 150. Yule mwenzake anamwambia basi sikutolei kama utoi milioni 5. Na yeye kajifanya ndio yule clearing and forwarding. Maana yake wanakuwa na waham, madenda yanawatoka. Za adauni, anaimba anasema wamenipoteza, wanitupa, wa ayafatan adau. Manake ayafatan, what a boy, mimi ni mtu aina gani, VIP, lakini watu wananitupa. Basi Imam Shafi, Imam Abi Hanifa kila siku anavumilia habari hii. Mwenyewe analewa, yuko nyumbani kwake, hatoki nje, anaimba akiwa nyumbani, lakini nyumba yake na ya Imam Abi Hanifa jirani. Basi anavumilia. Siku ya pili hivyo hivyo, kipata pesa zake zikutengeza viatu, anakuja analewa, anaimba. Basi siku hiyo usiku askari wakamkamata, kapelekwa ndani. Alipopelekwa kule siku hiyo, Abi Hanifa kakaa usiku, anasikia kimya kwenye nyumba. Akauliza, vipi jamaa yetu leo yuko wapi? Kaambia yuko ndani, jamaa wamemkamata. Basi Imam Abi Hanifa kulipokucha, akachukua kipando chake akaelekea kwa Amirul Kufa. Akafika milangoni kwa Amirul Kufa, wale askari wanaona, leo faqihul Kufa kaingia mwenye kwa Amirul Mu'minin, kuna kitu gani? Akapelekewa salamu Amir, akamwambia inna faqiha al-Kufa yazuruk, leo mgeni wako mkubwa Imam Abi Hanifa. Akasema basi idhanu lahu ala dabatihi, mwambie niingia ukiwa juu ya kipando chako, maanake usishuke, ili apate kukanyaga ile red carpet, maanake ndo heshima yao kwa watu wakubwa. Ingia hivyo hivyo na farasi wako. Abi Hanifa akaingia mpaka kwa Amirul Mu'minin, akamuuliza limadha, kwa nini unajipa tabu? Halla akhbartana linati ilaik, ungetuma mtu tu sisi tungekujia wewe, wewe unapata tabu ya kuja huku, sisi ndo kuja kwako wewe. Akasema la, indi jar, mimi naye jirani yangu nyumbani, iskafian, kazi yake yeye kufanya kutengeza viatu, na nimepata habari kwamba askari wako wamemkamata, kwa hiyo nimekuja kuja kumwombea achiwe. Basi Amir siku hiyo akasema wote waliokamatwa jana waachiwe kwa sababu ya kuja kwake Abi Hanifa tu. Anaiangalia elimu yake, akasema wote mliowakamata jana waachieni kwa sababu ya msamaha wake Abu Hanifa. Wote wakaachiwa. Yule bwana akafika kwake Abu Hanifa akamfuata, akamuuliza, ya akhi, hal ada'nak, je, tumekutupa? Anairekodi ile nyimbo yake, adauni, wamenitupa hawa watu. Na Imam Abi Hanifa anamwambia, je, nimekutupa? Akasema la, walakin ra'aita wa hafizta haqqa aljiwar wa ushhidu Allah ala annani atub falan ashraba alkhamra ba'da alyawm, nakupa ahadi kwamba nimetubu kwa Mungu, sitokunywa tena pombe baada ya leo. Kutoka siku hiyo akawa mtu mwema. Kama wanachuoni wetu wanakuwa hivi, kwa nini watu wote wawe walevi? Hawawi walevi watu. Kama wanachuoni wetu wanakuwa na busara na watu, kwa nini watu wao waovu? Hawawi waovu watu, wanafuata kwa hikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Kama ingekuwa mimi ningemtafutia askari kaambia umwekeni ndani huyu miezi 6 bila ya kumpeleka mahakamani, anatupia kelele, kelele tu hapa, hatulali sisi, tunataka kufanya ibada zetu. Lakini Imam Abi Hanifa akamwachia mpaka katafuta njia ya kumuondolea mashaka haya, na kaapa mbele ya Abi Hanifa akasema lan askar ba'da al-yawm, silewi tena. Na hakulewa maisha yake baadaye, hakulewa tena. Kikana haliman, mtu mpole. Upole wake alisikia siku nyingine kuna bwana anamtukana Amiri al-Mu'minin Uthman ibn Affan. Tulieleza huko nyuma historia ya Uthman, kukawa kuna watu wengi muayiduhu na wengine ambao kwamba hawako muayid, wakawa wanasema maneno mabaya dhidi ya Uthman. Sasa Abi Hanifa akasikia kwamba ndani ya mji wa Kufa yuko bwana shadidul kurhi li Uthmana wa balagha min kurhihi annahu kana yattahimuhu annahu yahudiyan. Ikawa mpaka katika ule kumchukia kwake asema Uthman ibn Affan alikuwa Myahudi tu, yani hakuwa chochote, hakuwa lolote, anamtukana sahaba wa Mtume. Mtume asema la tasubu ashabi, sahaba zangu msiwatukane.
Lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba lama balagha nusaifa, kama mmoja wenu atatoa hata kama mfano wa Jabal Uhud, nusu yake ya sahaba wangu hawezi kufika. Sasa namtukana sahaba mpaka anasema innahu yahudi. Abi Hanifa akajiandaa siku hiyo kwenda kumzuru bwana, akamuuliza, bwana, laqad ji'tu ilaika khatiban, mimi nimekuja nimekuja kuposa. Kuposa? Yule bwana namjua Abi Hanifa akamuuliza, umemposia nani? Akamwambia yuko bwana mmoja, mimi sio mwenye kuposa, lakini yuko mtu wari'an, mcha Mungu, taqiyan, dha malin, ana mali nyingi, ni mtu ambaye hakuna qiyam wala muthul lislamia illa tahalla biha, kila aina ya sifa nzuri akamtajia pale. Yule bwana akasema, annasu yarduna biduni dhalik, watu wanaridhika na kidogo kuliko hicho, hayo unayotajia ni mengi. Huyo mtu lazima situtumpe mtoto wake, elimu anayo, ni mcha Mungu, pesa anazo, kila kitu kizuri anacho, kwani tusimpe? Watu wanaridhika na kichache, lakini yeye ana kingi, tutampa binti yetu. Abu Hanifa akamwambia, lakin fihi aib, ana jambo moja la aibu huyu mtu. Akamwambia ma huwa? Akamwambia innahu yahudi, huyu ni Myahudi huyo. Huyo bwana akasema, kalla aturidu an uzawija ibnati biyahudi, unataka nimtoe binti yangu nimwozeshe Myahudi? Lan afal, siwezi kumwozesha Myahudi. Abi Hanifa akamwambia la tafal, huwezi kumwozesha Myahudi? Akamwambia ndio. Akamwambia inna rasula zawaja bibintaihi biyahudi, hujui kama mtume kamwozesha binti yake tena wawili akamwozesha Myahudi, huna habari hizi? Yule bwana akajua, ala, ndo yale yale anayosema mtume kamwozesha Uthman ibn Affan, Uthman alikuwa Myahudi. Akasema basi sisemi tena kuhusu habari hiyo. Uthman hakuwa Myahudi bwana, wewe unamtuhumu. Sasa mtume kweli akamwozesha jitu Yahudi ambalo kwamba halina msingi yoyote binti yake Ruqayya, kisha baada yake amwozeshe na binti yake kweli? Yule bwana akarudi akasema basi siwezi tena kusema maneno machafu dhidi ya Uthman ibn Affan. Katika hilmi yake Abi Hanifa alikuwa anajua kwamba kuna watu wanamhusudu, kwa sababu alikuwa mwanachuoni wa aina yake, alikuwa tajiri mkubwa. Katika utajiri wake aliwahi kununua duka kubwa lile lililokuwa la biashara la sahaba mmoja alikuwa anaitwa Amr al-Makhzumi. Huyo Amr alipofariki, duka hili likawa linamilikiwa na wale akina Ziyad ibn Abi Abi, baadaye mwanawe Yazid ibn Ziyad. Hawa walimiliki duka kubwa la pale Kufa, likaja likanunuliwa duka lile na Imam Abi Hanifa, ikawa ndo mtu businessman mkubwa katika mji ule. Kwa hiyo alikuwa na pesa nyingi, pamoja na kwamba alikuwa mwanachuoni, lakini hakuwa maskini kama walivyo wanachuoni wengi. Basi katika utajiri wake huo Abi Hanifa An-Nu'man, watu walikuwa wakimhusudu kwa kila kitu, kwa elimu yake, kwa mali yake, na mwenyewe anajua. Na wanachuoni wanatuambia sharru nnasi manzilatan man asha baina nnasi wala yuhsad, mtu aliokuwa na heshima ndogo au aliokuwa mtu muovu ni yule mwenye kuishi kwa watu bila ya kuhusudiwa. Yani ina maana kama wewe unaishi uhusudiwi, maanake huna kitu cha kuhusudiwa. Sasa watu wakuhusudi nini? Huna manzar mazuri, huna pesa, huna elimu, huna kitu chochote ambacho mtu ataona ah, fulani. Sasa wanarudi wasema man asha wala yuhsad fahuwa ashaddu nnasi sharru nnasi manzila. Sasa Imam Abi Hanifa alikuwa anahusudiwa, anajua, anasema wa in yahsuduni fa inni ghairu laimihim. Mwenye akitunga mashairi anasema watu wanaponihusudu mimi sijali wala si walaumu. Faqabli minan nasi ahlul fadli qad husidu, wako watu wakubwa kabla yangu mimi wenye fadla Mungu amewajalia kuwapa, wamekwisha kuhusudiwa vile vile. Kwa hiyo yeye akitaamal na husadi wake kwa njia njema kabisa, na mahusadi wake walikuwa wakitafuta njia ya kummaliza. Mmoja alikuwa akiitwa Abul Abbas Tusi, alikuwa akimchukia Abu Hanifa sana. Sasa siku hiyo wakaitwa kwa Amir Al-Mansur. Walipofika katika kikao, akawaambia jamaa zake, alyawma aqtulu Aba Hanifa, leo jamani mtasikia Abu Hanifa kafa. Akaambia vipi? Akaambia twendeni, si yeye pia atakuwepo katika kikao, mie nitasema maneno, Amiri al-Mu'minin atakuwa na hasira, atammaliza Abu Hanifa. Basi katika kikao akasimama akasema, ya Aba Hanifa, Ndi swali Abu Hanifa, na swali nataka kuuliza mbele ya Amiri al-Mu'minin. Akamwambia isal. Akamwambia ya'muru amiru al-mu'minin rajulan minna liyadriba unuqa ar-rajul ayadribuhu. Amiru al-Mu'minin anapoamrisha mmoja kati yetu sisi asimame amkate kichwa mtu, je, atekeleze ahadi hiyo ya kukata kichwa? Asa namuuliza suala lile maksudi, akisema asimkate mtu kichwa, tamkataje mtu bure bure kichwa kwa amri ya amiri? Amiri Mu'minin ataona huyu kumbe ndo wale wanaopinga amri zangu. Na akisema auawe, itakuwa anasema watu wauawe bure bure bila makosa yoyote. Sasa anamfunga kwa zote njia mbili, akijibu hivi itakuwa hatari, akijibu hivi itakuwa hatari. Anamuuliza sasa vipi? Yaamuru amiru almu'minin rajulan minna liyadriba unuqa ar-rajul afayadribuhu. Anapotuamrisha sisi amiri almu'minin tuwakate vichwa vyao watu, tutekeleze ahadi hiyo? Haya, sema sasa. Ukisema tutekeleze, utakuwa unasema watu waue watu bila ya sababu. Ukisema sitekeleze, utakuwa unasema amiri almu'minin akiamrisha msitie amri zake. Sasa kila aljawabain khatar, khatarun dahimun, kila jibu alilokuwa atajibu lina hatari. Naye akamuuliza swali, akamwambia ya Abal Abbas, amirul mu'minin ya'muru bilhaqqi am ya'muru bilbatil? Karibia swali, ewe Abul Abbas, mimi nataka kukuuliza wewe, amirul mu'minin huamrisha mema au huamrisha yaliokuwa maovu? Anaamrisha kwa haki au kwa batil? Sasa alitaka kumfunga yeye, sasa anarudi anafungwa yeye. Yule akasema amirul mu'minin ya'muru bilhaq. Basi Abu Hanifa akapata njia pale, akasema nafidh alhaqa min haythu kan, itekeleze haki mahala popote unapoipata. Jibu likaisha. Akawageukia watu wake akawaambia, inna hadha arada an yuthiqani farabattuhu, huyu alitaka kunifunga mimi, nimemfunga yeye. Sasa yani alikuwa mjanja kwa kiasi fulani. Ndio yale yale aliyojifundisha kutoka kwa Shaabi mwalimu wake, watu kutoka kwenda kusema maneno mbele ya wakubwa kwa ajili watu wengine wapate matatizo. Basi siku nyingine akatokezea mtu anauliza fatwa, kaja kwa Imam Abi Hanifa anamwambia laqad daa mali, mmemisplace mali yangu, sijui nimeweka wapi. Sasa watu wanashangaa, na hilo pia ni swali na kuja kumuuliza Imam Abi Hanifa. Umesikia huyu ni mufti, basi mpaka pesa zako hujui umeweka wapi na kuja kuuliza. Sasa utapata fatwa gani utapata? Lakini Abi Hanifa hakutaka kumregesha, akamwambia mimi nitakupa fatwa mali yako, kama umeimisplace nitakwambia iko wapi. Akamwambia utampa fatwa gani? Akamwambia idhhab ila almasjid wa qum al-layl salli bil-layl, nenda kasimame usiku, sali sana usiku. Yule bwana akarudi akaenda zake msikitini. Baada ya kusimama tu ile rakaa ya kwanza ya pili na sali witri, sheitani kamkumbusha zamani, pesa zako bwana ziko mahali fulani. Katoka mbio msikitini akarudi akaenda akachukua pesa, akarudi kwa Abi Hanifa. Wale akamwambia vipi? Akamwambia laqad alimtu anna ash-shaytana lan yad'ahu yukmilu salata, mimi nilijua kwamba sheitani hatomwacha huyu kukesha usiku, atamkumbusha pesa zake ili apate kwenda kuchukua. Siendelee na sala. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwan, Mwenyezi Mungu anasema sheitani kwenu nyie ni adui na nyie mchukueni kama adui. Siku moja alikuwa mtu anatoka na kwenda kusali salatul fajr. Sasa usiku mvua, basi akitoka tu mlangoni akateleza akaanguka, nguo zote zimeroa tope. Akarudi akamwambia mke wangu, nibadilishie nguo leo, lazima nikasali katika msikiti pate jamaa. Pale pale akabadilisha nguo, akatoka tena kwa mara ya pili. Akitoka kwa mara ya pili akapiga step mbili tatu, akateleza akaanguka tena. Akarudi, mke wangu nibadilishie nguo nyingine, mume wangu sali nyumbani, uwe una udhuru sasa hivi tope nyingi na mvua kali. Akasema la, mie mpaka niende msikitini leo. Akarudi tena akabadilisha nguo kwa mara ya pili, akatoka kwa mara ya tatu. Sasa akitoka tunamuona mtu kakamata kindili, anamwambia bwana, kwa hapa, kwa hapa, weka mguu hapa, hapo usipite, pita hivi, mpaka kafika kamkamata mkono kamchukua msikiti, ndo huu bwana, haya nenda. Akamwambia vipi wewe uingii kusali? Akasema la, ana la usalli, mie sisali bwana. We nani? Akamwambia ana Iblis, mimi ni Iblisi. Akasema vipi unafanya haya Iblisi? Akasema we kila ulikuwa ukianguka Ukirudi unapanda daraja, ukianguka ukirudi unapanda daraja, ukianguka. Nikaona wewe utafika mbinguni, nikaona bora nikupeleke msikiti. Ya kupeleka ukisasali rakaa zako mbili upate thawabu zako 10, uende zako nyumbani ukalale. Yani shaitani anaweza kukupa njia mpaka ya kufanya kheri, kama kakuona kwamba ukifanya kuna kheri mbili, pengine hii utapata thawabu nyingi kuliko basi, yuko tayari kukuonesha ile ndogo. Kwa sababu gani? Yastatiu an yuzayyina libni adama sua amalihi fayarahu hasanan afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasanan. Siku moja bwana mmoja anasali, yuko katika sujud, na Mtume anasema aqrabu ma yakunu labdi ila Allahi wa huwa sajid, mtu anakuwa karibu zaidi na Allah alipokuwa akiweka bapa lake la uso, sio subhana rabbiyal a'la. Sasa anasali, nyumba yake ilikuwa mbovu, mara kuta zimeachiana, anasikia kaka kaka, kuta inataka kuanguka. Basi kaja mtu kakamata pale, jasho linamtoka yule bwana, tahiyatul mubarakatu salawatu, akipiga salamu anamuona yule mtu katoa macho, anang'ang'ania, anaambia man anta yarhamuka Allah, anasema ana iblisu lain. Lini umeanza kazi ya kuokoa watu na kifo? Akasema la, mimi sifanyi kazi hii kwa maslaha yangu na kwa maslaha yako, nafanya kwa maslaha yangu. We uko katika sujud, tena ufe shahid tena nini, utakuwa na daraja kubwa, bora umalize. Siku nyingine huko mitaani naweza kukupata nikakupoteza. Basi sheitani jamani, kaeni naye vizuri. Imam Abi Hanifa alikuwa anamjua sheikh, alisema la alimtu, mimi nimeshajua anna shaitana lan yad'ahu hatta yukmila salatahu, nilijua atakwenda kusali atazikumbuka tu pesa zake. Akiwa katika sala shetani atamwambia pesa zako ziko mahali fulani. Yule bwana akarudi mbio, laqad alimtu aina amwali, nishakumbuka pesa yangu iko wapi. Anakuja kwa Imam Abi Hanifa akamwambia, halla akmalta al-layl shukran lillah, rudi ndugu yangu kakamilishe usiku ule kwa kumshukuru Mungu, kujua pesa zako ziko wapi, usimshirikishi shaitani. Baadaye umeshajua na wewe sasa mpige blow au na double blow shaitani, urudi sasa wewe upate na wewe shukrani za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kana haliman. Abi Hanifa alikuwa na hilm, alikuwa mtu mpole, alikuwa mtu vile vile akiwa manake social na watu, akizungumza na watu vizuri, mubtasiman, tena akitabasam. Tena mufti au mwanachuoni anatakikana kuwa vile mpaka mtu asiogope. Angalau kuna watu saa nyingine unamwona, bwana Sheikh Stone Face yule ataulizika swala hili kweli, mpaka mtu anaogopa kuuliza swali. Yanatakikana awe mubtasima, na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imam Abi Hanifa akikubali saa nyingine maskhara kwa wengine. Alikuja bwana mmoja akamuuliza, ya Imam, ewe Imam, mata yabtadiu saum wa mata yantahi, saumu inaanza wakati gani, inamalizika wakati gani? Bwana akauliza kimaskhara. Imam akamwambia, indama yutliu alfajr, wakati inapochomoza alfajiri bali inaanza saumu. Yule bwana akamuuliza, wa idha talaa alfajru fi nisfi llail, je, alfajiri ikichomoza katikati ya usiku itakuwaje? Imamu akacheka akamwambia, sasa alfajiri inachomoza katikati ya usiku? Sasa ina maana yake anamfanyia maskhara shekhe wake kwamba je, alfajiri ikichomoza katika midnight, mara alfajiri imeanza, saumu yetu itakuwaje? Akamwambia qum ya a'raj, akacheka akamwambia simama ewe mlemavu, yani mlemavu katika suala, suala lako suala la kilemavu, ondoka nenda zako, huku anatabasamu. Siku nyingine akaenda akakalishwa na hajam kinyozi. Sasa Imam Abi Hanifa alikuwa na baadhi ya nywele nyeupe. Sasa alikuwa anamwambia hebu zitoe hizo nywele nyeupe, sitaki kuziona hapa. Kinyozi akamwambia nikizitoa ndo zitazidi. Akamwambia basi zitoe hizo nyeusi ili zipate kuzidi sana, mimi na nywele nyingi nyeusi. Kinyozi akacheka, lakini ni jokes anawafanyia kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa siku nyingine anakuja bibi analia, naambia Rasulullah, ahmiluni ala albair, nipandisheni juu ya ngamia munipeleke, sina transport. Bwana Mtume akamwambia bal nahmiluki ala ibn albair, mleteni ndama kitoto cha ngamia mumpandishe huyu mama kizeri. Huyu mama anambia Rasulullah, mimi mtoto wa ndama nitaweza mimi? Sasa unafanya maskhara, wa anta Rasulullah. Akasema mleteni mtoto wa ngamia huyu apande. Mama akazidi kuhamaki.
Mtume kaambia, sikiliza, ma min ba'irin illa wa huwa ibnul ba'ir, hakuna ngamia ila anakuwa ni mtoto wa ngamia. Kwa hiyo hata akiwa mkubwa ndo huyo huyo tunayekuletea. Yani sahaba wanasema Mtume maanake anatizama mbali mbali mno. Ndio alikuwa na jokes, ndo wanasema wayamzah wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allah wa yarda. Na Mtume akifanya maskhara. Sasa na maimamu wetu hawa vile vile walikuwa naiga tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana haliman, alikuwa mtu mpole mwenye hilmu. Hiyo ni sifa yake ya pili. Wakana labasan, wanasema alikuwa mtu mwenye kuvaa nguo zilizokuwa nzuri, tofauti na watu wengi. Utaona mwanachuoni mara nyingine kavaa nguo imechanika chanika, na watu wengine wanafikiria vile ndo ucha Mungu. Shekhe ana maraka maraka kila mahali, kofia hapa ina shimo kubwa, kichampali moja red moja blue. Maanake hivyo wanasema mashallah fulana warian. La, Abu Hanifa alikuwa akiulizwa lima talbas hadhihi alghaliyat min allibas, mbona unavaa maguo haya yalikuwa ghali, nguo za kumpokea pengine amir au president au sultan, wewe ndio unavaa? Akasema atazayunu lillahi aula min atazayuni linnas, kujipamba kwa ajili ya Mungu ni bora kuliko kujipamba kwa ajili ya watu. Leo mtu anakuja msikitini anavaa zile nguo anazoziona kanunua kwenye mitumba mitumba hizo, sema ndo hizi za kusalia, zile nguo zake nzuri. Ukimwona anakwenda mahala pengine utamuona kavaa, manake nguo nzuri kabisa. Kwa kuwa leo Leila kamwambia saa 4 usiku tuonane bwawani, unakavaa vile utamsahau. La, atazayunu lillah khairun min atazayuni linnas, jipambeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alikuwa akienda msikitini anavaa ajmala ma yajiduhu min allibas, zile nguo zake nzuri kabisa. Na sisi tunatakikana tuwe hivyo, zile nguo nzuri kabisa ndo tuzieke kwa ajili ya Allah. Tunakuja msikitini na nguo zetu nzuri ambazo tunapata. Ndio huo umaskini tumetawala, lakini mtu alikuwa anatakikana avae vizuri. Abi Hanifa an-Nu'man kana labasan, alikuwa mtu mwenye kuvaa vizuri. Na katika sifa yake nyingine anasema kana yushammu rihuhu qabla wusulihi ila almakan, na watu walikuwa wakisikia harufu ya manukato yake kabla mwenyewe hajafika. Wengine wanasema huyo shekhe anakuja, wanasikia ile harufu tu njema, shekhe huyo anakuja. Akija anakaa mbele ya wanafunzi wake, anawatizama wanafunzi wake, nani leo hajavaa smart, nani hajavaa vizuri? Akamwona mmoja waqad labisa albadla, mwingine kavaa nguo zake taaban. Baada ya darsa watu wote wakawa wanatoka, akamwambia intazir, wewe usitoke, nisubiri. Wote walipotoka akamwambia irfa'i sajjada, hebu irfa'i almusalla, nyanyua kijamvi hicho cha kusalia. Akanyanyua, fa idha bi alfi dirhamin, akakuta dirham 1000. Akamwambia khudhha wa ghayyir biha ahwalak, chukua hizo dirham 1000 kabadilishe hali yako, usije hapa na nguo hizo tena. Angalia, manake yeye alikuwa munfiq. Mashekhe wa siku hizi wamezoea wao wapewe tu, na Mtume anasema alyadul ulya khairun min alyadi sufla. Lakini Imam Abi Hanifa yeye ndo alikuwa akikaa na watoto wake wanafunzi anawapa. Siku nyingine kuna mwanafunzi wake mmoja akitaakhar kuja darsa daily anachelewa, amuuliza wewe una matatizo gani? Akamwambia mie kwanza hali ya nyumbani taaban, mpaka nihakikishe kidogo nimetafuta alafu ndo nakuja huko. Basi ikawa kila mwezi anapewa 1000 dirham na Abi Hanifa, anaambia zikisha hizo kabla ya matatizo yenu uje uniambie. Mfano wake ndo kama scholarship zinazotolewa na ujira wa watu wanaosoma. Ilianza zamani. Imam Abi Hanifa alianza kuwapa watoto wanafunzi wake pesa, kama vile watu wanapokuwa katika university ambapo wanagaiwa pesa na jamia, analipwa kidogo mtu angalau apate kuondosha baadhi ya matatizo yake. Hii ilianza zamani, ndugu zangu Waislamu, na Imamu al-Adham kaonesha mfano. Sisi tusipende sana kupewa, na sisi tujaribu vile vile kutoa. Za Mtume sema al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono uliokuwa juu ni bora kuliko mkono uliokuwa chini. Walyadul ulya hiya almunfiqa wasufla hiya saila, na mkono uliokuwa juu ndio ule wenye kutoa na ule uliokuwa chini ni ule wenye kupokea. Kwa hiyo mikono hii uliokuwa bora ni ule uliokuwa juu. Kana labasan, alikuwa ni mtu mwenye kuvaa vizuri, na alikuwa mtu alikuwa yuko smart katika mavazi yake, na alikuwa hapendi kabisa kuwaona wanafunzi wake wako katika hali hiyo. Sasa Siku nyingine Imam Abi Hanifa vile vile katika sifa yake ya mwisho alikuwa ni tajiran, mfanyi biashara mashuhuri. Kama tulivyosema huko mbele, kanunua duka kubwa lililokuwa ndo matjarul kabir katika mji wa Kufa. Ikawa yeye na wanafunzi wake na ndugu zake na msaidizi wake mkubwa anaitwa Habs ibn Abdurrahman. Habs ibn Abdurrahman kafanya kazi ya biashara na Imam Shafi kwa muda wa miaka 30. Wanafanya business pamoja, kutuonesha kwamba mtu lazima vile vile ahangaike kwa ajili ya maisha yake. Abu Bakr ni Siddiq vile vile alikuwa ni mtu mwenye kuuza nguo, na kama sikupewa kazi hii, Omar na Umar ibn al-As wakamwambia, bwana we usishughulike tena na biashara, tutakupa mshahara kutoka katika baiti mali almuslimin. Sababu siku ya pili tu kutawazwa yeye khalifa, kabeba nguo zake na kwenda markiti kwenda kuuza. Abu Bakr anaulizwa na Umar na Amru, ila aina? Kaambia anakwenda markiti kuuza na kununua. Akaambia tumekupa taklifu ya jambo hili, alafu unamfanya na mambo yako mengine vipi? Kaambia min aina ut'imu auladi, watoto wangu nitawalisha kutoka wapi? Lazima nifanye biashara nilishe watoto wangu. Akaambia la, sasa tutapanga mshahara maalum wa Amirul Mu'minin. Kuanzia hapo ikawa Amirul Mu'minin anatengewa pesa zake afanye kazi yake vizuri. Sasa Imam Abi Hanifa na yeye alikuwa ni mtu businessman, kufanya biashara zake kwa ajili ya kupata kipato chake, haombi mtu, alikuwa mweza mkubwa wa mali. Sasa Abdurrahman ibn Habsi huyu, siku nyingine akikaa yeye dukani, siku nyingine wanakaa wanafunzi, siku nyingine wanakaa watoto, siku nyingine kagawa masiku. Kagawa siku ya Jumamosi, anasema hii itakuwa siku yangu mimi na watu wangu nyumbani, ya kushughulika tu na watu wa nyumbani, watoto wangu. Angalia Muislamu alivyokuwa na mipango. Sisi tunasema wazungu bwana wana mipango kweli kweli, kila kitu chao mipango kimekuwa, manake wamekuwa very well organized mambo yao. Lakini njoo kwetu sisi, sisi ndo tumefundishwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume katika hadithi anasema inna likulli wa likulli shay'in haq, kila kitu katika hivyo vitu vyako kina haki. So inna lizawjatika alayka haq, inna libatnika alayka haq, wewe mkeo ana haki, watoto wako wana haki, tumbo lako lina haki. Faati kulli dhi haqqin haqqahu, kila alokuwa na haki mpe haki yake. Saa nyingine ukae na mke wako nyumbani, useme sasa hivi ni mimi na mke wangu tu kukaa, nikakaa na mke wangu akafurahi. Saa nyingine ukae na watoto wako. Na vile vile hajakatazwa kwamba Muislamu kumchukua mkewe na mtoto wake na watoto wake kwenda kutembea tembea mjini au shamba. Alhasili mtu anachunga ile mipaka ya dini, anachunga kile kilichokuwa kinatia dosari dini yetu. Hakuna kitu kilichokatazwa katika Uislamu, kama ni kula vizuri, ni kuvaa vizuri. Qul man harrama zinata Allah, nani alokataza kwamba kaharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu? Watayibati min arrizq allati akhrajaha liibadi watayibati min arrizq, nani kaharamisha? Hamna. Mwenyezi Mungu kataka kila kitu kiwe kizuri. Limadha? Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vizuri. Kwa akasema siku ya Jumamosi ni siku yangu na ahli baiti wangu. Anakaa na mkewe, wanafurahi na mke wake, na ni uzuri ulioje wewe Muislamu kukaa na mkeo nyumbani, mkeo yuko hapa na wewe ukakaa naye hapa, manake ukawa tukallimuha wa yukallimuki, tukallimuha wa tukallimuka, yeye anasema na wewe unasema, mnazungumza, mnafanyia na maskhara, kama ilivyokuwa Mtume alikuwa akitoka na Sayyida Aisha. Wanasema na siku nyingine wanashindana kama vile mbio katika ufuko, manake katika majangwa. Sayyida Aisha anakimbia mbio, anamshinda Mtume. Siku nyingine Mtume anamshinda Sayyida Aisha. Hii ni entertainment ya kumuonesha mke wake vipi anampenda mke wake. Anachukua kinywaji anamnywesha, na Mtume anachukua anamnywesha na yeye. Na vile vile anachukua anakunwa mahali alipoweka mdomo mke wake, anachukua naye anakunwa, anamsifu mke wake. Hizi zote Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha. Sasa we mkamate siku nyingine mkeo, mshike vidole vyake, mshike kipaji chake cha uso, mshike nywele zake, kisha unasifu. Ah, nywele nzuri kama hizi sijawahi kuziona mimi, vidole vizuri kama hivi sijawahi kuviona, japo vibaya, lakini wewe unavisifu vile vile. Ndio natakikana hivyo Muislamu. Tena Mtume kakataa usiseme machafu mbele ya mkeo, ile kumbeza, usema wala tadribil wajha wala tuqabbih Wala tahjur illa fil bait, usiupige uso wala usiubeze. Kuna mtu kaja akashtakia, anasema mume wangu mimi kanitukana matusi makubwa. Sisi Waislamu tunawatukana wake zetu. Unamwambia mkeo pengine mwangalie sura yake utadhani chapati, maana translate inakuwa ina, kwa sababu ile wengine wanakuwa na pimples, wanasema eti kama chapati ile. Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu na mtume wake hawako radhi na tabia hizi. Tabia zetu sisi Waislamu ni tabia ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe kazitangaza katika Qur'an. Tuwe mfano kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe msifu mke wako, msifu mke wangu mzuri, mwambie hata yale maneno yao vijana wanasema mke wangu bomba, mwambie inshallah, mwambie bomba na yeye apate kufurahi. Kwa nini? Kwa sababu inatakikana kuwa hivyo, mtu amsifu alokuwa naye wake kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Imam Shafi, Imam Abi Hanifa anasema yaumu sabti li wa li ahli, mimi na watu wangu nyumbani siku ya Jumamosi. Wa yaumu aljumaa li zuwarihi, siku ya Ijumaa ya watu wake. Naambia sasa njoni nyumbani mule anwaa min al-at'ima, anapika chakula aina aina, watu wanakuja kula. Wa baqiyatul ayyam, siku zilizobakia zote kuanzia asubuhi mpaka mchana litijara, kuanzia mchana mpaka usiku litalimi walilm. Kapanga nyakati zake, wakati ambao kila manake wakati una kazi zake. Sasa kuanzia asubuhi akisha sali salatul fajr na kwenda dukani kwake, na alikuwa akiuza mara nyingi harir, ndo biashara yake, na kazi yake ilikuwa na mtihani, kwa sababu harir wengi wao wanakuwa wananunua ni wanawake. Hapa inakwenda moja kwa moja hii kwa wale businessmen wanauza material zile za wanawake. Kuna mtihani pale, mara kaja mwanamke huyu, mara huyu, mara yule. Sasa wewe fanya biashara zako tu, usijali na wanawake wanaokuja pale, ni mtihani na wanawake. Wengine watakuja pale, utaona anajichekesha kabla hajaingia dukani. Wewe akicheka, wewe usicheke, kuwa hivi hivi, watakufilisi. Ukicheka wewe. Sasa Imam Abi Hanifa aliwakusanya watoto wake na wanafunzi, akawaambia jamani, nyie mnauza katika duka langu, aktharu zabain wanakuwa ni wanawake. Kwa hiyo man wasafa khufa almar'a faqad wasafa qadamaha. Wanafunzi wake wale wanauza dukani, kaambia mwenye kusifu kiatu cha mwanamke tu ajue kwamba kashausifu mguu wake mzima. Wa man wasafa qadamaha lam yakun adlan, na mwenye kusifu mguu wa mwanamke hawi ni mwadilifu. Mimi nao rafiki zangu wengi wanauza maduka ya vitambara na nguo, na maneno haya wayahifadhi vizuri alosema Abi Hanifa kuambia wanafunzi wake, man wasafa qadamaha, man wasafa khuffaha, mwenye kusifu tu kiatu cha mwanamke wasafa qadamaha, kishasifu mguu. Wa man wasafa qadamaha lam yakun adla. Sasa mara ngapi kaja, da, umemwona lakini yule aliotoka yule na huyu alokuja sasa hivi nani bomba kuliko mwingine? Wanaambizana. Usiseme maneno hayo. Alainanu tazniyani wa zinahuma an-nadhar, mpaka macho yanazini na kuzini kwake ni kutizama. Waliyadani tazniyani wa zinahuma albatsh, na mikono miwili inazini na kuzini kwake ni kukamata. Warijlani tazniyani wa zinahuma alkhutwa, na miguu inazini kuzini kwake ni kule kwenda. Na vile vile haya yote yukadhibuha alfarju au yusaddiq, yote haya yatakuwa kweli kwa ajili ya tupu au yatakuwa uongo. Imam Abi Hanifa an-Nu'man alikuwa muuza biashara mashuhuri kiasi kwamba mali yake yote alikuwa akiipata kwa njia ya biashara. Ikifika mwaka mzima alikuwa akiangalia thaman ya faida alopata, ikizidi 4000 dirham, dirham 4000, ikizidi zaidi ya pale, zile nyingine zote anatoa sadaka, alikuwa hachukui zaidi ya hapo. Na anauza fea, manake ile bei na siri yake munasib. Alikuwa akiwaambia watoto wake, la mughala, msende mkafanya mughalati sir, ikawa ghali mpaka mtu akashindwa kununua. Tena la istighlal, msichukue advantage mkampatiliza mtu mkamteka. La wasfu kadhib, msende mkasifu biashara kwa uongo. Bwana, hii minal ali, hii inatoka wapi? Hii inatoka kumbe katengeza hapa hapa. Anasema hii abadan ni sumu ya biashara. La ghish, Msidanganye watu katika biashara. Na nguo ikiwa na aibu, unataka kumuuzia mtu, bayin lahu alaib, mbainishie, mwambie hii imechanika kidogo katikati yake, na kwa ajili hiyo nitakupunguzia iwe kadha. Haya yote kafundisha katika muamalat. Basi siku moja kaja mwanamke na nguo ya hariri anataka kuiuza kwa Imam Abi Hanifa. Abu Hanifa akamuuliza, bikam tabi'i, unaiuza nguo hii kwa bei gani? Mwanamke akasema bimia, naiuza kwa 100 dirham. Abi Hanifa akaitizama quality yake akasema, innahu khairun min dhalik, hii nguo yako ilivyokuwa nzuri inabeba zaidi ya 100 dirham. Mwanamke akasema bimiatain, basi nipe 200. Imam akasema bal huwa khairun min dhalik, hii bwana kwa 200 hii bado haijalipa. Mwanamke akasema basi 300 nipe. Imam akasema hii bwana bado khairun min dhalik. Mwanamke hajui, Imam Abi Hanifa anajua biashara vizuri, anajua quality na quantity, anajua kila kitu. Sasa mwanamke mwenyewe kaja tu anataka labda nguo kapewa zawadi, anataka kuiuza apate pesa, kaja kataja 100. Abi Hanifa anamwambia wewe, hii bwana kwa 100 khairu min dhalik. Kafika mpaka 400. Imam Abi Hanifa anamwambia bal huwa khairu min dhalik, bado hii ina bei kuliko ulotaja. Sasa akamwambia bwana, la tastahzi'u bi, mimi nimekuja nauza nguo yangu nipate pesa, wewe unanifanyia maskhara. Imam akamwambia subiri. Akamwita mmoja katika business wenzake, akamwambia bwana, hebu mwambieni huyu mama hii nguo inaweza kufika kiasi gani? Yule mwenzake alikuwa hajui wanazungumza nini, akamwambia 500 dirham, hii dirham 500. Basi Abi Hanifa akatoa dirham 500 akampa yule mama. Mmeonapi mtu anajipandishia bei yeye mwenyewe? Mmeona? Mmewahi kuona? Unakwenda zako dukani, shopkeeper mwenye duka anakuambia bwana, hii kitambara 2000, wewe unaambia nifanyie 8000. Ushawahi kuona hapo hii 2000 unashusha, bwana nipe 500, 500. Lakini Abi Hanifa anasema la, hebu niulizie ngapi hii sisi tunanunua? Akamwambia hii bwana 500 dirham, katoa 500 dirham kampa. Hii ndio biashara ilivyo. Siku nyingine akapeleka barua kwa Hafs ibn Abdurrahman, akamwambia huu mzigo tulionunua leo kuna baadhi ya nguo ndani yake zina aibu, maki zimechanika na hivi na hivi. Kwa hiyo utakapouza zibainishe kwanza kwa watu wapate kujua aibu zake, baadaye ndo uuze. Basi Abdurrahman Hafsi akasahau kauza mzigo ule bila ya kubainisha. Baadaye Abi Hanifa akapata habari, akamwambia bwana, nimesahau ile barua ulioniletea, mzigo nimeuza na mfanyabiashara alionunua simjui mimi. Basi kwa ule uchungu wake Abi Hanifa akasema pesa zote za mzigo huu zitolewe sadaka, tusije tukaingia katika haramu. Maanake mtu dika alokuwa nayo kana wari'an, ni kioo kwa kweli Imam Abi Hanifa, na sisi tumwige Imam Abi Hanifa kama mmoja katika aimmatul a'lam, tupate kuingia vile vile katika makundi ya watu wema. Insha Allahu taala, katika wiki itakayofuata tutaingia katika sehemu nyingine ya Imam Abi Hanifa, lakini nakumbusha tu kwamba tuko katika masiku bora vile vile. Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, Mwenyezi Mungu kaumba ndani ya ulimwengu huu kuna miezi 12, minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu. Na miezi mitukufu hiyo Mwenyezi Mungu katuambia ndani yake musizidhulumu nafsi zenu ndani yake, mukashindwa kuikabili kheri iliyokuwa ndani ya miezi hiyo. Mwezi wa Ramadhani umetukuka kwa sababu ya usiku wa cheo unaoitwa Lailatul Qadr, hili tunalijua. Mwezi wa mfungo 4 umetukuka kwa sababu ya siku 10 zile za mwanzo za Muharram na kwa siku ile ya 10 ya Ashura, hii tunajua. Mwezi wa Dhulhijja vile vile umetukuka kwa sababu ya ile siku ya Arafat, hili tunalijua, imetukuka. Sasa na huu mwezi vile vile unaotukabili ambao umeshatakabili ni mwezi wa Rajabul Muazzam. Kwa hiyo miezi minne hii ambayo Mwenyezi Mungu asema ni hurumun, ni mitukufu, ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram na Rajab, mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne na mwezi wa Rajab ambao sasa tuko ndani yake. Hii ni miezi mitukufu wa Islam, na miezi mitukufu ndani yake kuna utukufu mkubwa, si sawa sawa na miezi mingine yoyote.
Kwa hiyo ni vyema kukithirisha ibada ndani ya miezi kama hii. Ni vyema kutafuta yale mazuri tukayafanya ili tukalipwa maradufu kwa ajili ya utukufu wa miezi kama hii. Na wanachuoni wanasema Rajabun ni kalimatun ambacho kinabeba herufi tatu, arrau waljimu walbau, re jim be, hii ndo Rajab. Wakatafsiri kama vile Ramadhan, ikisema arrau min Rajab rahmatun, rehma za Mungu zinamiminika katika mwezi wa Rajab. Waljim jurmul insan, na ile jim katika Rajab ni dhambi za mwanadamu. Walbau birrullahi subhanahu wa ta'ala, na ile be ni wema wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo rehma za Mungu, dhambi za binadamu, wema wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nasema jurmul insan baina rahmatillahi wa birrihi. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu zile dhambi za mwanadamu zinakuwa katikati kati ya rehma za Mungu na wema wake, zinasagwa sagwa zisionekane kabisa. Lakini iwapo mtu atajitolea kusimama usiku, kusali, hata saumu ndani yake, na vile vile mambo mengi mema mtu ayafanye kwa hima, ili dhambi zake zisagwe kama zilikuwa kati ya rahma na birrillah. Utujitahidi mno kufanya ibada tena kwa nguvu katika mwezi mtukufu huu wa Rajab, ambao ndio mwezi wa istidad kwa Ramadhanul Mubarak. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ile darsa ya Malindi inshallah tutaitangazia, lakini bado kidogo kuna shughuli nyingine ambazo zimetuzuia. Inshallah tutafungua vile vile watu wa Malindi wasione vibaya. Inshallah tukiwa na nafasi njema tutaiendeleza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nastahfidhuka adyanana wa anfusana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.